Haya, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho ambayo imeletwa kwako na Rina Vegetable Oil, na sasa ina kifuniko kipya kinachokusaidia kumimina kwenye chakula kwa urahisi na hivyo kufanya mapishi yako yapendeze na yenye raha. Chukua Rina Vegetable Oil yenye kifuniko kipya ujionee mwenyewe pale, hayagandi kwenye chupa, na hivyo unaweza kuyatumia tena na tena hadi yaishe kwenye chupa pale. Rina Vegetable Oil yanapatikana katika maduka hapo karibu nawe kote nchini Kenya. Rina, mapishi poa, dishi poa. Haya, tunaanza patanisho. Napigia bwana Maxwell ambaye yuko Umoja Wana ama Umo, tusikie mambo yake na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Anasema umekosania mambo ya salary, kugawana pesa pale nyumbani. Hao ni mambo ambayo huchangia ugomvi manyumbani.
Yes, jana tulikuwa tunadili na kitu kama hiyo tena.
Tulikuwa na kesi kama hii.
Hello,
Habari gani bwana Maxwell, habari gani?
Salama sana.
Tumeona hii SMS yako unasema mmekosania mambo ya kugawana salary.
Hapana, ilikuwa mambo ya kulipa nyumba na mtu kununua chakula.
Oh, kwa sababu umeandika hapa how to divide our salaries.
Hapana, ilikuwa mambo ya mtu mmoja, kwa sababu sisi watu tunafanya mali moja, salary tunapata siku moja, so tulikuwa taka tuelewane, kila mtu maybe mtu alipe nyumba, mtu anunue chakula, ndio maisha iendelee.
Yani kusikiza kuelewana hivyo, okay. Kwa hivyo mnafanya mali moja, mnafanya ofisi moja.
Yes, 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 tunafanya kazi kwa kampuni moja hapa, kampuni moja hapa Nairobi.
Ah, kampuni moja. Ah, okay. Na salary yenu pia ni sawa, the same ama mnalipa tofauti?
Hapana, mi yangu iko juu kidogo kushinda ya mama, lakini kutoka wakati tulianza kitambo, mimi ndio nilianza wa kwanza, ndio at least Mungu akatujalia nikamtafutia nafasi kwa hiyo kampuni, yeye pia akaandikwa, so tukaona tusaidiane kama kifamilia.
Juu kiasi. Okay. Kwa hivyo wewe pendekezo lako ilikuwa ni gani?
Kwa sababu
Wewe ulipe nyumba na labda yeye ashughulikie.
mi nilipe nyumba, kwa sababu sometimes pia salary yetu, kwa sababu hazikujangi exactly, kama maybe for example unapata 30,000, maybe next month unaweza pata kidogo, kwa sababu tunafanya kazi na overtime na night out.
Ah, kwa hivyo ina vary.
So saa zingine tunasaidiana, unatoa kidogo, mi pia natoa kidogo. So mambo yetu imeanza kuwa na shida kuanzia 2016. Although mimi nilikuwa mtu wa kupenda, nataka tu niseme ukweli yangu, nilikuwa mtu wa kupenda wanawake, but nikarudi chini nikaanza kubadilisha maneno, kwa sababu mimi venye nakuongelesha, mimi ni mtoto mmoja kwetu na mimi sina baba wala mama. So huyu bibi nilimchukulia kama mamangu na ni kama familia yangu, kwa sababu venye Mungu alishatusaidia, at least tunafanya kazi place moja, tunaweza fanya kitu ya maana kwa maisha yetu. So tumekuwa tukisumbuana tukisumbuana, mambo imekuwa kama nimeingia kwa nyumba, hana furaha na mimi, amenichukulia ni kama ndugu yake, tukienda kwa bedroom ni kama mimi ni sister yake. Najua, nafikiria unajua kenye namaanisha.
Naelewa.
So nimekuwa hivyo, hakuna mapendeleo kwa nyumba, hakuna mapenzi. Mimi mle mtu naweza kuwa na mapenzi nao kwa nyumba ni huyo mtoto wangu, naweza cheza naye nikiboeka, maybe nione ka movie ndio ni relax. Lakini kila kitu mi wanga najaribu kama mwanaume nafanya, nanunua kila kitu kwa nyumba, mimi nikipata pesa nalipa nyumba. So kitu moja iliniuma, nikasema sasa kama huu ndio kama mamangu, mimi nasikia vibaya, afadhali nitafute kamsichana mwingine nichukue, lakini si ati nimemuoa, nilimchukua, lakini Mungu akatujalia tukapata mtoto.
Na huyo msichana wa nje.
So na huyu msichana wa nje. Sasa venye alipata mtoto, nikakaa chini na bibi yangu nikamwambia, sasa wewe ni bibi yangu, mimi siwezi kuacha, lakini naomba tu tubadilishane tabia, tukae kama tumejua mimi na wewe ni bwana na bibi na tunaweza enda mbele. So what I will do, nitafanya tu, nitasupport tu huyo msichana, kwa sababu saa hii ako na Mungu na huyu ni malaika, siwezi mwacha hivyo.
Haya, fupisha story.
Mimi naomba tu nisikize.
Sasa baadaye nini katokea? Kwa sababu tunamalizia, tunaenda kwa tunataka kumpigia.
Baadaye sasa hii mwezi imeisha, ambayo saa hii tunaelekea hii mwezi ingine inaisha, hiyo date ya mwisho. Sasa tumekaa chini, akaniambia sasa wewe utalipa nyumba na mimi nitafanya shopping. Nikasema ni sawa. Although hiyo wakati mwingine tulikuwa tumebaki na balance ya ile nyumba tunalipa. Nikasema sasa ile balance imebaki, ile pesa yangu pia ni kidogo.
Okay.
Sasa akaona ni kama nalipia yule msichana nyumba na hapa kuna pesa ingine na ficha ambayo si ukweli. Kenye nilifanya nikasema okay, mimi nilienda nikaclear hiyo balance yenye ilikuwa imebaki.
Na nikamaliza yote. Sasa the next day nikamwambia hujafanya shopping. The second day hiyo nilikuwa nimekaa kwa nyumba, nilikuwa nao.
Haya, bwana Maxwell, si lazima ueleze kila kitu in detail, tayari tumekuelewa. Kwa hivyo nikijaribu kuelewa, unasema kwamba mke wako ni kama anashuku unalipia yule msichana mwingine rent.
Yes. Ni kama anashuku kila kitu nafanyia yule msichana.
Kwa hivyo anataka labda ushughulikie mahitaji mengine mengi hapa kwa nyumba, kwa sababu inaonekana ni kama una pesa nyingi unashughulikia yule msichana mwingine, eh?
Yes. Ni kama.
Okay, na swali lingine, je, alishakubali huyu msichana akijua kwamba una mtoto wake ama mlipata mtoto pamoja?
Yes. Ati hebu rudia kidogo.
Ashakubali kwamba kuna msichana mlipata naye mtoto pamoja na akakubali na akaendelea kuishi na wewe kama bibi?
Okay, tangu atoke tumekuwa tukionana na yeye, tumeongea. Sasa kenye inanishangaza ananiambia nimpatie time.
Oh, kwa hivyo mke wako alitoka.
Alitoka kwa nyumba, akaenda akarentisha nyumba yake hapo tu within umoja tu, lakini sasa mimi saa zingine naendanga tu nachukua mtoto nakaa naye.
Okay.
Yeye saa zingine tunaongea, hata tunaongea tu vizuri, lakini sasa my worry is ananiambia nimpatie time ati atarudi.
Okay.
Kwa sababu siku ile alikuwa anatoka nilipata kama anatoa vitu kwa nyumba, tulikosana mpaka nilimuumiza. So ni kama bado ako na hasira.
Okay. Haya.
Ndio naomba nisamee. Mimi nimempenda kama bibi yangu, nimemchukulia kama mamangu. Sasa sasa hii kama siko karibu na yeye sina raha. Hata juzi nilikuwa nime feel like hata afadhali nichukue life yangu nikufe, kwa sababu sasa sina mtu wa kukaa naye kama familia, na sina amani.
Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
Okay, sawa.
Haya, usikate simu. We. Hey. Huyu jamaa na maneno mengi, kumbe alishaenda kapachika mwingine mimba.
Mimba.
Na hapo ndio ulienda shida ilitokea, si ndio?
Of course.
Sidhani kama ni mambo ya kugawana pesa.
Hata.
Walikuwa naishi vizuri until
Yeah, wajakuwa na hii shida mpaka mtoto mwingine akazaliwa.
huu wa nje.
Yes.
Huyu mwanamke akaona, kumbe una pesa, mpaka unazalishana nje, basi shughulikia kila kitu hapa.
Bas.
Kesi kaanza. Wacha tumpigie. Huyu ndugu tayari amejieleza, amekosana na mke wake ambaye amehamia kando, na anasema mambo ilianza na mambo ya kugawana majukumu pale nyumbani, lakini baadaye amefichua mambo mengine ambayo sisi kwa mtazamo wetu, mimi na Mle, tunaona kwamba hiyo ndio labda ilileta shida wakati aliamua ama alipachika mimba mwanadada kando ya ndoa. Hapo ndio nakwamba nafikiri kwamba shida ilianzia, hata ingawa yeye anajitetea ati mke wake labda alikuwa amebadilika, wapatani vizuri, ampi mapenzi, ndio maana akaenda nje.
Ampi mapenzi.
Lakini unajua wanaume huwa lazima tujitetee hivyo, eh? Ati oh, you are not showing me love, that's why I went outside. Kumbe hey. Hey. Ukweli useme bwana Mle, ama vipi? Eh? Eh?
Hey.
Ati oh, hata unitoi koti na nikienda nje natolewa koti. Eh?
Please enter your complete PIN number.
Eh?
Hey.
Umenuna tu hata usmile, hautengenezi nywele siku hizi.
I say.
Aki wanaume wanakuwa na excuses. Eh? Kuingia kwa kitanda unaingia na sengenge, ile shati imeandikwa sengenge.
Eh? I say.
Eh? Badala umpeleke salon ang'are. Halo, Mary.
Wrong number.
Ah, Mary, si wrong number. Hii ni namba yako jamani, siongee tu na sisi. Ni Gidi na Ghost kutoka Radio Jambo. Eh?
Helen.
Ama unaogopa kuongea na sisi?
Ati ni Gidi.
Ni Gidi na Ghost. Hausikii hiyo sauti?
Nasikia.
Eh, karibu
Nani amenipeleka huko?
si unajua tu nani amekuleta hapa.
Ai.
Si nani? Maxwell. Hey.
Wa.
Mary, hauamini?
So funny.
So funny. Mary, hebu tuambie kwanza kabisa, sijui kama ametudanganya kwa sababu yeye anatuambia mulikosania mambo ya kuelewana majukumu pale nyumbani, kugawana majukumu, nani alipe rent, nani ashughulikie chakula na mambo kama hayo. Lakini baadaye pia kafichua kumbe Alikuwa na mwanadada mwingine ambaye amempachika mimba hadi wakapata mtoto hapo nje ya ndoa. Sasa sijui ukweli wa mambo uko wapi.
Mi hata hiyo story singependa kuongelea, but ni juu tu na wa respect, maybe nitaguzia guzia.
Tunaheshimu hiyo Mary, na asante sana. Tunaheshimu. Na hizi story kama hizi huwa zinasaidia hata wengine ambao wamepitia shida kama yenyu.
Mi hata si ati responsibilities ndo zilifanya nikatoka, juu ni vitu nimekuwa nikifanya. But nilikataa juu nilijua analipia mtu mwingine nyumba, anamfanyia hizo vitu zote, and then anataka mi kwa nyumba nifanye. Mi hakuna venye nitafanya vitu hapa kwa nyumba na yeye huko anafanya. Kwani ule pia alikuwa amegawana responsibilities?
Kwa hivyo kule nje
Juu kama Gidi ukiamua kuoa, si unaoa and then unafanya kila kitu. Sio ni mwanaume umeamua kufanya. Nishughulikie na ushughulikie huyu. Usitarajie ati mimi nitafanya tena ati tugawane majukumu aje. You are man enough.
Kwa hivyo yeye anataka hapa kwa hii nyumba yako wewe ushughulikie mahitaji, lakini huko kwingine yeye anashughulikia kila kitu.
Yes. Yes. Aje sasa. Si basi ni afadhali niishi peke yangu nifanye hizo vitu peke yangu.
Hapo ndio kesi ilianza.
Hata si hapo, kesi ni huyo mwanamke mwenye anakuambia he's married, I'm not even aware. Alikuja akareduce hizo responsibilities kwa nyumba, afanyi. Kila siku ananiambia kuna vitu zenye anafanya projects na hakuna. Mimi kawa tu nazifanya. Nilikuwa nafanya kila kitu. Muulize kama sikuwa nalipa fee ya mtoto. Muulize kama sikuwa hata rent saa zingine nalipa. Muulize kama sikuwa nafanya hizo vitu zingine. I used to do them willingly. Juu najua ni home yangu. Maybe bwanangu anafanya projects zenye zitatusaidia. But only to realize amerentishia mwanamke nyumba. Kama ni wewe utafanya?
Hiyo ndio ilikuwa project.
Ati.
We bwana Maxwell.
Yes, Gidi.
We unaambia mke wako una projects unafanya, kumbe unalipia mwanamke mwingine nyumba jamani. We?
Hakuna Gidi. Sasa nataka tu tuongee tu ukweli. Hii story ya kusaidiana kwa nyumba tumekuwa tukisaidiana kwa sababu saa hii for the moment salary yetu kila mtu ako na salary kidogo kidogo, na mimi sometimes mimi hupatanga salary, lakini wakati nilikuwa nimemoa nilikuwa nalipa nyumba, nilikuwa nafanya mpaka shopping kwa nyumba. Lakini sasa penye mambo imeanza kuwa chini, mimi si ati na ule msichana namlipianga rent kwa sababu ako na mtoto. Na hii kwa nyumba mimi hakuna siku yenye kama nimepata pesa naweza kosa kukuja kwa nyumba mkono tupu. Nakuja kama nimebeba bag kwa mkono.
Lakini bwana Maxwell, honestly, with all honesty, wewe ndio ulijiingiza kwa
Lakini yes. Yes.
Gidi, nikuulize, kwani mimi sina mtoto? Jula kona mtoto analipiwa rent, mimi sina mtoto.
Mary, hiyo ndio nilikuwa nataka kumuuliza kwa sababu Maxwell,
Yes, I also have a kid.
Maxwell, wewe ndio umejiingiza kwa hizi shida zote. Unajua vizuri sana uko na mke na ukaenda ukapata mtoto na msichana mwingine, ukajiongezea majukumu.
Yes.
Sasa kile ambacho inauma Mary, uko na familia, unataka Mary ashughulikie hii familia including kulipa rent, alafu msichana mwingine wa nje wewe unamshughulikia kila kitu na mlipia rent.
Yes. Yes.
Do you think kwamba hapo Mary ana kesi dhidi yako?
Ana
And then anakuja kuniambia ati kitu inaletanga issues, ati unajua nyumba yako iko na everything, yake haina vitu. Me, I bought my things alone. Na si ati aanze kufanya bidii anunue zake. Hiyo niliniuma sana, nikasema wacha tu nijitoe. By the way, I'm just okay.
Okay, Maxwell, hebu ongea na Mary basi tusikie.
Sasa okay, mi ninaomba tu tuelewane na Juliet kwa sababu mimi siwezi fanya kitu kama hii kama nimempenda.
Muongeleshe tafadhali, muongeleshe hata kama ni kama.
Kama mi naomba tu Juliet anisamehe. Nimekubali nimefanya makosa na nimekubali nitafanya venye inafaa kama bwana kwa nyumba, na bora tukae kifamilia moja tulee mtoto, kwa sababu sasa hivi niko peke yangu, sina raha. Yeah, maybe anaweza kuwa na raha but mimi sina raha, lakini nimekubali na nimeomba msamaha.
Okay, Maxwell, Maxwell, Maxwell.
Yes.
Unaogopa kuongea na mke wako directly kwa sababu nimekupatia nafasi, ongea na Juliet. Mwambie Juliet ni hivi na hivi.
Hello, hello Julie.
Niite Mary.
Juliet.
Anasema muite Mary.
Mary, mi nakuomba msamaha. Unisamehe na tukae kama familia moja tafadhali.
But then mimi nilikusamea. The moment nilikuallow kuona mtoto, nikakuallow kukuongelesha, hiyo ni already nimekuforgive. But hiyo kurudiana, you just have to give me time. I really need time, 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 time. Na kama uta respect hiyo tutasikizana, but kama utanipeleka hizo mbio, I think sioni. Just give me time, I heal fast.
Hata mi nilikubali kwa sababu tuliongea nilikuambia ni sawa, time nitakupatia, lakini bora tukue tunaweza kaa tunaonana, tunaweza kaa mahali tukiongea mimi na wewe, tunaweza kaa venye kama hata tunaweza enda out tukae mahali tukiongea. Mimi sina shida na time. Hiyo tu ndio nilikuwa na request.
Gidi.
Yes Mary, yes Mary, sema.
Gidi. Mimi kitu yenye nilishamwambia kitambo tuoane, nilimwambia mi siwezi ingia kwa polygamous marriage. I know what it entails. So kama yeye amedecide kwa huyo dem, juu mimi nilitaka kuanzia kitambo nilikuwa na fight huyo msichana waachane naye kama mimi bado niko kwa hiyo nyumba. Akakataa kuachana naye. Sasa kwa nini anachana naye kama nishatoka? Itasaidia na nini?
Lakini Mary, nani Maxwell pia anajitetea akisema kwamba wakati mlikuwa pamoja, yani haukuwa unampa mapenzi ya kutosha ambayo inahitajika, ndio labda
Eh? Juu nilijua kuna mwenye alikuwa anampea, so atashinda akijicompare ule venye anampea.
anasema ati hiyo ndio ilimsukuma akaenda nje kwa sababu haukuwa unamuonesha mapenzi ambayo inatakikana kama vile alikuwa anatarajia.
Gidi, sisi wanawake siwezi jua, siwezi sikia ati wewe unaendanga pale nje unapata pale and then unakuja hapo una expect mimi nikufanyie hivyo. Nasikia mimi nakuachia sasa uende huko huko unafanyia huko venye unataka.
Kwa hivyo sio wewe ulimsukuma kwenda kwa huyu mwanamke mwingine.
Wakati alianza kuenda, that's the time mimi nilimput off. Mimi nilimove on nikiwa bado niko kwa nyumba.
Oh, kwa hivyo
Hata kitambo nitoke nilikuwa
uli withdraw wakati ulisikia ameanza uhusiano nje. Si ati kwamba wewe
mimi nikiwa bado niko kwa nyumba yake. So hata saizi nikiwa hapa mimi I'm just okay. I moved on, nikaheal ka bado niko hapo. So kama yeye ndiye ameanza sasa, mimi niliheal ka bado niko kwake. And then huyu mwanamke wake hakuanga hata na heshima, anakuja mpaka kwangu kumtafuta.
Ah, he anasema Maxwell yuko wapi?
Ndio.
Mimi niko hapa.
Sijakuuliza uko wapi. Nilikuwa nasema huyu
Niko hapa Gidi, lakini hizo vitu zimetendeka, lakini mi nimeomba msamaha. Mimi nimerealize things ambazo zimefanyika. There's a lot of mistakes.
hiyo Maxwell, hiyo ni utada gani mwanamke ako naye anaingia kwa nyumba yako anauliza uko wapi, anauliza mke wako uko wapi?
Lakini huyu mwanamke ameni threaten mara mingi, amenifanyia mambo mingi, lakini sasa venye mimi ni mwanaume sasa nashindwa nitafanya nini na nilishajiingiza kwa hii shida. What can I do?
Sasa mimi ndo nilikuwa nafaa nisikize hizo vitu. Unajua ni kama yeye anatetea huyo mwingine, mimi ndo nilikuwa nafaa nibebe hizo stress. Je, alikuwa anaambianga watu bibi yangu huyo ananga shida na ni mtu wa kuunderstand. Ati hana shida. Hata mama wangu tena kijiji anaongea Kijaluo, mimi anafikia sisikii Kijaluo.
Ati mke wangu ana shida, ata understand.
Hana shida, yako no onge problem.
Wewe Maxwell. Anyway, iko hivi bwana Maxwell eh?
Yes, bwana Gidi.
Naona saa 3.
Yes, bwana Gidi.
Naona saa 3.
Yes, bwana Gidi.
Naona kuambia ni kwamba hii ni shida ambayo wewe mwenyewe ulijiingiza na itabidi uweze kujipanga uone vile utaweza kujitoa. Kama vile Mary amesema yeye anataka tu time, mpatie muda na mambo ikikuwa shwari huenda karudi, lakini amekwambia hayuko tayari kuwa katika polygamous arrangement. Kwa hivyo ni wewe ukae chini ujifikirie na uone vile utatatua hii kesi. Lakini kwa mengi zaidi mimi napatiwa na jambo akupatia ushauri. Ni sawa?
Nashukuru Gidi.
Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Mary tukimalizia patanisho, tafadhali. Twende kazi.
Mary Juliet, mimi nimekupenda sana kama bibi yangu, kama mamangu, na nimewapenda wote mpaka mtoto wangu Kai. Na nimekuomba msamaha, unisamehe kutoka kwa roho yangu. Nimeamua nikupeleke kwa Radio Jambo kwa sababu nimekupenda na roho yangu yote kama hujui. Na nimekupenda sana. Na naomba Mungu atusaidie ukuje kwa nyumba. Hiyo ndio ninasema.
Okay. Haya, Mary, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Maxwell ni gani?
Ni kumsamehea, nilimsamehea hata kabla
Kwa hivyo mpira iko kwa upande wa Maxwell, jipange. Mary asha make it clear yeye yuko tayari kuingia katika polygamy, na pia amesema inategemea vile mtakuwa mnapelekana na huyo mwanadada mwingine. Kwa hivyo ni jukumu lako Maxwell kujipanga panga pale. Asante sana Mary kwa kuongea na Radio Jambo, nashukuru sana. Maxwell pia asante sana, nawatakia kila laheri, lakini kwa mengi zaidi napatia na Jambo nafasi watoe ushauri, sawa? Asanteni sana.